Makamu wa Rais ametutuma tuwaletee salamu za mwaka mpya. Basi Makamu wa Rais ametuma tufikishe salamu kwenu.
Amina,
Alitamani pia kuwa na nyie mchana wa leo, lakini kutokana na majukumu alionayo ameshindwa kufika. Lakini basi anasema muamini amefika.
amina, tunashukuru.
Makamu wa Rais pia anawapongeza kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu, na hata katika eneo lenu la Buigiri, Mko Buigiri maeneo ya Ikulu kuna amani kubwa na utulivu.
Ndiyo.
Kwa hiyo anasema tunapokwenda 2021 anategemea amani itaendelea kuwepo na upendo kati yenu.
Amina, amina.
Kwa hiyo leta mkono wa sikukuu tutawakabidhi.
Kwa majina mimi naitwa Yaredi Daudi Cheleso, mwenyekiti wa kituo cha makazi ya Sona Buigiri. Napenda kutoa shukrani kwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutujali sisi walemavu na kutuletea zawadi kwa ajili ya kuadhimisha sherehe ya mwaka mpya. Pia tunamshukuru na Mheshimiwa Rais kwa kutujali zaidi sisi walemavu na kutuweka katika bajeti ambayo tunapata asilimia ya mkopo 2% kwa ajili ya kujiwezesha kujikimu kimaisha. Pia tunamwombea Mama Samia Suluhu pamoja na Rais maisha mema na Mungu aendelee kuwabariki ili waendelee kutujengea amani ya nchi yetu tuliyojiwekea enzi ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki sana na waendelee kuwakirimia na wape maisha marefu. Asante.